Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Shahadatan tunji man qailuha min adhabin alim. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Faya ibadallah, uhayyikum bitahiyati al-islam, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyibatan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu Waislamu ambao mnafuatilia vipindi hivi katika TV hii adhimu ya Othman Michael TV Online. Awali ya yote, kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia kupata swiha na kuonana na nyinyi kwa njia hii ambayo tunaonana japokuwa mimi siwaoni. Ndugu zanguni, jambo la pili, napenda kumshukuru kwa mara nyingine au zaidi na zaidi Sheikh Othman Michael, yeye pamoja na ofisi yake kwa ujumla, kwa kunijalia au kutujalia sisi wenye ulemavu wawili, mimi na ndugu yangu Haidar, kurekodi vipindi katika ofisi yake, ikiwa ni sehemu ya kutuarifisha katika jamii ili tuweze kufahamika na kutambulika kwamba sisi tunahitaji huduma kutoka kwenye jamii, lakini pia ni katika sisi nasi kutoa mchango wetu wa kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipo hekaya inasema Ibrahimu alipoingizwa kwenye moto na moto ukaambiwa kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Kuna ndege mmoja alikuwa anatumia kimdomo chake kidogo dogo kupeleka tone la maji kwenye ule moto. Akaulizwa, unadhani kwamba ndio unaweza ukauzima huo moto kwa hali hiyo? Akasema hapana, lakini ninachohofia mimi ni kuja kuulizwa na Allah, kwa nini sikuonyesha juhudi zangu katika kumwokoa Ibrahim? Kwa hiyo nasi au nami nachelea kuja kuulizwa nafsi yangu na Allah kwamba tulikupa uwezo, tulikupa elimu, japokuwa macho hatukukupa, lakini uliitumiaje nafasi ya elimu yako katika kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zanguni Waislamu, mnaoangalia na kushuhudia kipindi hiki katika simu zenu, ujumbe wangu wa leo ni kuhusu umuhimu wa uadilifu. Lakini kwa lugha tunasema al-adala wa bayani anwaihi, uadilifu na kubainisha aina za uadilifu. Uadilifu tunaweza tukasema ni usawa au kuzifanya haki ziende katika maelekezo sahihi aliyoyaelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ittaqullaha ta'ala ya ayuhal muslimun, mcheni Mwenyezi Mungu mtukufu enyi Waislamu. Waalamu, na mtambue, anna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, amara bil adli umuman, ameamrisha uadilifu kwa hali zote. Watu wote wameamrishwa kuwa waadilifu, sio swala maalum kwa watu maalum. Haithu qala ta'ala, pale aliposema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna Allaha ya'murukum bil adli, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni kufanya uadilifu, wal ihsan, na kufanya wema. Kwa swala la uadilifu ni ibada kama ilivyo ibada ya funga, swala, na nyinginezo miongoni mwa ibada. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha yuhibbul muqsitin, pale watu watakapokuwa wanafanya uadilifu, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kufanya uadilifu. Waqala aidan, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kunu qawamina bilqisti, kuweni ni wenye kusimamia uadilifu au kusimamisha uadilifu. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake akasema innal muqsitina inda Allahi ala manabirin min nur, hakika wenye kusimamia uadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu watakuwa katika membari za nuru, watakuwa katika mahala penye viti vya nuru. Kwa hiyo lisichukuliwe swala la kusimamisha uadilifu ni jambo rahisi rahisi. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, inna maqama aladli fil islamu adhima, hakika nafasi ya uadilifu katika Uislamu ni jambo adhimu, jambo tukufu. Wa thawabuhu inda Allahi kathira, na malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu ni mengi mno. Wal adlu anwa, na uadilifu ni aina mbalimbali. Fal imamu yajibu alaihi al-adla, inapasa kufanya yeye uadilifu. Na tunaposema imamu, tamko hili haliishii kwa imamu wa msikitini tu. Baba kwenye familia yake ni imamu, kiongozi kwenye mahala anapopaongoza ni imamu, raisi ni imamu, japokuwa sasa hivi tuna imamat, lakini ndio kiongozi, naye anapaswa kufanya uadilifu. Mwenyekiti wa serikali za mitaa ni imamu, wa haluma jarra. Na kwa namna nyingine yoyote ambayo mtu amekuwa ni kiongozi, anapaswa kuwa ni mfanya uadilifu fi riayatihi, katika kuchunga ule uadilifu. Haithu qala sallallahu alaihi wasallam, pale Mtume aliposema sab'atun, watu saba, yudhilluhumullahu, watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake yeye Mwenyezi Mungu. Wa kwanza ambaye tumetajiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa al-imamu al-adli, kiongozi muadilifu. Tamko hili kama nilivyosema haliishii kwa maimamu tu wa msikitini, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatilia mkazo kuhusu tamko hili, anasema katika hadithi nyingine maarufu, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mtu ni mchunga na kila mtu ataulizwa kwa kila alichokichunga. Kwa kusimamia uadilifu humfanya Muislamu awe ni mwenye kufanya uadilifu. Kusimamia uadilifu humfanya mtu kuwa karibu na uchamungu, kwa sababu tunachokitafuta sana ni uchamungu. Tunachokitafuta watu wawe wachamungu. Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba kufanya uadilifu ni jambo zuri, kama vile ambavyo tunaambiwa katika Suratul Maida, i'dilu huwa akrabu littaqwa, fanyeni uadilifu kwa sababu kufanya uadilifu humfanya mtu kuwa karibu na uchamungu. Yajibu ala alwalid, inapaswa juu ya mzazi, an ya'dila baina auladihi, kufanya uadilifu kati ya watoto wake, asiwe anawapenda wa kiume zaidi na kuwahudumia hawa wa kiume akawaacha watoto wa kike, ama asiwe anawapenda wa kike zaidi akawaacha watoto wa kiume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema i'dilu baina auladikum, fanyeni uadilifu kati ya watoto wenu wote. Mzazi hatakiwi kubagua. Wayajibu ala zauji, na inapaswa juu ya mume an yadila, kufanya uadilifu kwa mkewe au kwa wake zake. Wakadhalika yajibu an yusawi baina zaujatihi, inapaswa mtu kutengeneza usawa au kufanya usawa kwa mkewe, fil mabitu, katika sehemu ya kulala au kwa maana ya makazi, wanafakati, na chakula, wasairi lhuquqi zaujia, na haki nyingine za mke na mume. Liqaulihi taala, ushahidi ni maneno ya Mwenyezi Mungu, fala tamilu kullal mail, kwamba asimili, asielekee mmoja wenu moja kwa moja, fatadharuha kalmuallaqan, kwamba mkamwacha yule mtu akawa kama vile amening'inia hivi au aliyetundikwa. Wayajibu ala almuslim aladla fi qawlihi, au vitu duna taakhir, pasi na kuchelewesha au nakaswa au kupunguza, kwamba umepewa kitu cha mtu hakikisha unakifikisha kilivyo, au talafa au kuharibu. Qala taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni, sio Mwenyezi Mungu anakuombeni, Mwenyezi Mungu anakufadhilisheni. Ya'murukum, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni an tu'addu al-amanati ila ahliha, kuzifikisha amana kwa watu wake. Amara Allahu Ta'ala, anaamrisha Mwenyezi Mungu antuaddu amana, kuzifikisha amana ila ashabiha, kwa watu wake, kamilan, zikiwa zimetimia. Lianna dhalika, kwa sababu hilo, min sifati lmumin, ni katika sifa ya muumini as-sadiq, ni katika sifa ya waumini as-sadiqina, walio wa kweli. Kwa hiyo uadilifu unatengeneza ukweli. Fanahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ametukataza Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, annakhuna al-amana, kufanya hiana katika amana, annakhudha min al-amana, au kuchukua katika amana shay'an, chochote, lianna dhalika, kwa sababu hilo, min sifati lmunafiqin, ni katika sifa ya wanafiki. Mwenyezi Mungu atuepushe. Al-amanatu min al-iman, amana ni katika iman, yani kufikisha amana ni katika iman. Almuslim yuraddu al-amanati ila ashabiha, Muislamu anayefikisha au anayerudisha amana kwa muhusika, wa inkanu ghaira muslimin, hata kama huyo mtu atakuwa si katika Waislamu, ni katika jambo bora. Walmuslimu aminun yuhibbuhu Allahu, na Muislamu ambaye ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu au kuaminika, anapendwa na Mwenyezi Mungu. Wa yuhibbuhu nnasu, na watu pia watampenda. Wajazauhu aljannat, na malipo yatakuwa ni ya peponi. Jaa arabiyu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikwenda Mwarabu mpaka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Faqala, akasema, mata saa, lini kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idha dhayatil amanat, pale amana zitakaponyongeshwa, pale amana zitakapodhoofishwa.
Ndipo patakapokuwa na dalili ya kiyama. Wa iza dhayaat al-amana, zitakaponyongeshwa amana, fantadhiri saa, subiri kiyama. Ila akhir alhadith, kwamba hadithi hii ni ndefu, ilikuwa na mambo mengi, lakini mpaka mwisho. Tuangalie sasa sifatul adli, sifa za uadilifu. Kila kitu huwa kina vigezo. Je, sifa za uadilifu ni zipi? Jambo la kwanza tunaambiwa alhikmatu. Qala taala, Mwenyezi Mungu anasema wallahu yu'ti alhikma, na Mwenyezi Mungu amempa hikma au ametoa hikma liman yasha, kwa yule anayemtaka. Waman yuta alhikma, yule ambaye atakuwa amepewa hikma, fakad utiya khairan kathira, hakika mtu huyo amepewa kheri nyingi. Na jambo la hikma ni katika karama za Allah subhanahu wa ta'ala, halina kozi kwamba mtu anaenda mahala akasomee hikma, hapana. Jambo la pili miongoni mwa aina au vigezo vya uadilifu, as-sidqu, ukweli. Qala taala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na mseme kauli zilizokuwa sawa sawa, kauli za ukweli. Ukikosea kiongozi, kiri kukosea. Ukikosea muumini, kiri kukosea. Ukikosea mwanamme katika nyumba yako, kiri kukosea. Usilete arrijalu qawwamuna ala nisa, mimi ndo mwanamme. Sio. Waqala aidan, na pia Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'a sadiqin, na muwe pamoja na wenye kusema ukweli. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum bisidqi, jilazimisheni kuwa ni wenye ni wa kweli. Fa inna sidqa, hakika ya huo ukweli, yahdi ila albirri, humpelekea mtu kuwa mwema. Wa innal birra, na hakika ya wema, yahdi ila aljanna, humpelekea mtu kuwa mwenye kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Almunazzahuna anil kadhib, na ukweli huwa unamuondoa mtu kutokana na uongo. Lakini pia miongoni mwa vigezo vya uadilifu ni mtu kuepushwa na mtu kuwa uongo uongo. Waqala sallallahu alaihi wasallam, fa innal kadhiba yahdi ila alfujuri, hakika ya uongo unampelekea mtu kuwa mwovu. Wa innal fujura yahdi ila alnar, na hakika ya uongo unampelekea mtu na hakika ya uovu unampelekea mtu kuingizwa motoni. Mungu atuepushe. As-sidqu yanju, Mtume anasema ukweli unaokoa. Walkadhib yahlik, na uongo unaangamiza. Kwa vitu hivi vya uongo na ukweli, anatuonyesha Mtume ya kwamba ukweli unamfanya mtu kuwa mwadilifu, lakini mtu akiwa na sifa ya uongo hawezi kuwa mwadilifu. Walkadhib min sifati almunafiqin, na uongo ni katika sifa ya wanafiki. Mungu atuepushe. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hadatha kadhaba, kwamba miongoni mwa alama za mnafiki ni pale mtu anapozungumza afu akawa ni mwenye kusema uongo. Lakini pia miongoni mwa uadilifu alhurma, huruma, kama anavyofanya ndugu yetu Sheikh Uthmani na ofisi yake kwa ujumla, ni katika namna za uadilifu. Qala taala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja nao, ashiddau ala al-kuffar, ni wakali juu ya makafiri, wa ruhamau bainahum, bali ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Lakini sisi ashiddau bainana, ni wenye kufanyiana ugumu, kufanyiana ukali sisi kwa sisi, hatuwezi kupiga hatua katika Uislamu ndugu zangu. Waqala aidan, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amekujilieni mtume kutokana na nafsi zenu. Azizun alayhi ma anittum, yanamhuzunisha yale ambayo yanakufikeni. Harisun alaikum, ni mwenye pupa juu yenu. Lakini bilmuminina raufur rahim, kwa waumini anakuwa yeye ni mwenye huruma halafu ni mpole. Katika kuangalia nafasi ya huruma ya viongozi, hebu tuangalie kwa ufupi kuhusu habari za Balqis, pale ambapo Suleimani alimpelekea barua ya kumcha Mwenyezi Mungu ili aache kuabudia jua. Balqis akawaita jopo lake la watu, akawaambia ya ayuhal malau, enyi watu, inni ulqiya ilayya kitabun, hakika mimi nimeletewa leo kitabun karim, barua tukufu. Innahu min Suleiman, hakika barua hii inatoka kwa Suleiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, na hakika si vingine barua hii inaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Suleimani amfikisha ujumbe, alla ta'alu alayya, msinifanyie jeuri nyinyi. Wa atuni muslimin, hakikisheni kwamba mnanijia nyote mkiwa Waislamu. Qalat, Balqis akasema, ya ayuhal malau, enyi watu wangu, aftuni fi amri, nipeni ufumbuzi katika jambo hili. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, mi siwezi nikalifanya jambo bila kuwashirikisha nyinyi. Qalu, wale watu walipokosa uadilifu wakasema, nahnu ulu quwa, sisi ni watu wenye nguvu. Wa ulu ba'sin shadid, na sisi tuna silaha, tuna vifaa vya kila aina. Suleimani ndo nani? Hatutishi chochote bwana. Al-amru ilaiki, jambo liko juu yako, sisi tuko tayari, sema tukapambane naye. Fandhuri madha taamurin, angalia wewe utaonaje, sisi tuko tayari. Qalat, hapa ndipo huruma inapokuja. Innal muluka idha dakhalu alqarya afsaduha, hakika ya wafalme, idha dakhalu alqarya, watakapoingia sehemu, afsaduha, wanauharibu ule mji wote. Wajaala a'izzata ahliha adhilla, na wanajalia pale mahala wale ambao walikuwa ni watu wenye kuheshimika, basi wakawa sasa ni wanyonge. Lakini jambo la mwisho, al-akhlaqu sharifa, tabia zilizokuwa bora za huyo mwenye kufanya uadilifu. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, an akthar ma yudkhilu nasul janna, katika mambo ambayo yatamuingiza mtu peponi, akasema taqwallahi wa husnul hulqi, ni kumcha Mwenyezi Mungu na mtu kuwa na tabia njema. Ndugu zanguni, huo ndio uadilifu na hiyo ndio hali ya uadilifu. Ndugu zanguni, katika kumalizia mazungumzo yangu, kama kawaida yangu, ninawaombeni wale ambao mnawasa na mkasikiliza ujumbe huu, naombeni muwe ni wenye kunisaidia kwa namna moja ama nyingine katika kufanya kazi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iweze kwenda mbele, kwa sababu mimi ni mwanachuoni, nafundisha madrasa, na kama tunavyofahamu ya kwamba ada huwa hazitolewi. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu yangu unayesikia ujumbe huu, nijalie utakachoweza kujaliwa ili kufanya kazi yangu ya dawa iwe ni yenye kuweza kuendelea. Namba yangu ni 07136611.
64, na namba hii pia inapatikana katika mtandao 0713661164. Ndugu zanguni, kama pia unaweza ukawa na chochote huhitaji kukifikisha kwangu moja kwa moja, ninamwamini na ninathibitisha kwamba Sheikh Othman Michael anafaa kuwa ni wakili wangu, anafaa kuwa ni mtu ambaye anaweza kufikisha chochote ambacho mtakuwa mmemjalia. Hajawahi kuvunja uadilifu hata siku moja kwa chochote ambacho mmempa ili kuweza kunifikishia mimi. Na kuombeni ndugu zanguni Waislamu, nawaomba sana, nawaomba sana, kwa sababu na mimi ni mwenye familia, nahitaji kula, kuishi kupitia michango yenu, kupitia huduma zenu. Ndugu zanguni, nasisitiza sana kwamba unayesikia ujumbe huu basi uwe ni mwenye kutoa mchango atakaokujalia Mwenyezi Mungu, na malipo yako utayakuta. Wal afwa minkum wa khairul kalami ma kalla wa dalla. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.